Kwenzi leo. Eba, Baba oye. Tinga oye. Forever hero oye. Tinga oye. Forever hero oye.
Peperushwe juu juu sana, bendera yetu Kenya ipeperushwe juu juu sana, sisi wa Kenya tunaweza,
Juu, trio mio. Yeah, naipeperushwe juu juu sana. Acheki ni mkurugenzi mzalendo, black red and green, najivunia sna maneno, young fresh and free, niko huru raia pariang ni clean patriot before Mariga bebe Champions League. Kaza mlingoti, bendera zipepe huu mwaka, nasikia ripoti magari zinapita juu mpaka moja ni nguvu, si uishiki harambee, lazima magoti mapaja ndo upate mguu kaka. Mkenya halisi na sijaificha, inaonekana kwa rahisi, mboka inapigwa vile inafando vile inaishi juntamu kuona vijana wajenga nchi
Ipeperushwe juu juu sana, bendera yetu Kenya ipeperushwe juu juu sana, sisi wa Kenya
juu sana, na tunaweza Mkenya vuta tena,
Femi Uno.
na ipeperushwe, na ipeperushwe
Ile siku tulipata madaraka tulisele proud proud, hata siwezi eleza feeling, na ndo maana tulipiga shangwe na nderemo, wazalendo tukasare vako za beberu juu ya freedom fighter, niko free filanga, cheki around vile Wakenya tumejipanga, tunapendana kama ndugu, tunajengana, kushikana ndio mambo tunaduka wangwana.
Ipeperushwe juu juu sana, bendera yetu Kenya ipeperushwe juu juu sana, sisi wa Kenya
juu sana, na tunaweza Mkenya vuta tena, na ipeperushwe, na ipeperushwe.
Rais Kenyatta alituletea uhuru Kenya, Rais Moi akatuletea maziwa ya Nyayo, Rais Kibaki akatuletea masomo ya bure, Rais Uhuru ametuletea maendeleo Kenya, Rais Uhuru akatuletea ugatuzi Kenya. Daima mimi Mkenya, oh Kenya.
Naam, ilikuwa ni ile kushukuru na pia kuwahongereni sana Wakenya. Kwanza kabisa Harambee Starlets kwa kuweza kufuzu kwa mara ya pili kwa mashindano ya AWCON, sio mashindano ya taifa bingwa barani Afrika mwaka ujao. Historia iliandikishwa na tuko hapa nao, tutaweza kuzungumza nao tujue jinsi walivyofanya kazi hiyo. Haikuwa rahisi na haitaja kuwa rahisi na ilikuwa ngumu sana. Je, waliwezaje kufanya hayo yote? Kumbuka kwamba pia tunazo taarifa kemkem. Kwa mfano tutakuwa tunaangazia wiki ya tano na matokeo ya wiki ya tano na vile vile mechi za raundi ya sita ya KPL na pia michuano ya Harambee Stars ya kirafiki na mengine mengi tu katika ulimwengu wa soka. Kwa hivyo karibu sana katika makala leo. Mimi naitwa Bernardo Kumu, nitashikiana na Francis Silva pamoja na Patrick Muleka katika safu ya uchambuzi. Kisha wageni wetu ni Beldino Demba, kocha mkuu wa Harambee Starlets, na mlinda lango wa Harambee Starlets Annedy Kundu. Karibuni sana kocha na Anedi.
Anahitaji makofi.
Yeah.
Wanahitaji makofi. Anahitaji makofi kweli kweli.
Muleka, labda tukianza moja kwa moja, sio kidogo leo tutaweka kando ile ratiba, lakini labda jambo ambalo unalo kuhusiana na kufuzu kwa Starlets.
Wajua nilikuwa nimesubiri sana. Beldine umefanya kazi nzuri sana. Nilikuwa nasubiri sana, tumekaa miaka tangu 2016, sio? Zamani sana tulikuwa kila wakati naona Harambee Starlets wanafanya vizuri, lakini bara la Afrika inakuwa kidogo, wakati mwingine tunachengwa, lakini Beldine umefanya kazi nzuri. Tumefurahi sana, tutakuwa kule Morocco pia tunabeba bendera Kenya, tunasema hongera sana. Naam.
Naam, Silva, jambo moja kuhusiana na kufuzu kwa Starlets.
Nadhani kocha wetu hapa ni shujaa. Mojawapo ikiwa tutatangaza watu mashujaa, basi yeye pia ni shujaa kwa sababu ametuletea fahari kubwa, na nafikiria baada ya mechi hiyo kitu cha kwanza watu walikuwa wanampongeza sana, lakini akasema Hii fahari sio yangu tu, ni kwa taifa langu na kwa kila Mkenya ambaye kwa sababu nahudumia taifa langu, kwa sababu yeye hakutaka sifa nyingi sana, lakini sisi Wakenya tunakupa sifa, lakini zaidi ya yote wewe ni shujaa. Baada ya baba, wewe baba ni shujaa.
Shujaa, sio shujaa wa Kenya.
Bana wewe.
Aha. Na kocha, labda safari ilikuwaje? Na kwanza kabisa hongera kwa kuiongoza Kenya Harambee Starlets na kufuzu katika AFCON.
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha, kwa kutembea nasi. Alafu nitashukuru wachezaji kwa kufanya part yao. Of course, technical bench wali come through sana. Support ya Wakenya hapa hivi nje imekuwa ni kubwa, support ya government as well as the Football Kenya Federation. Alafu na support kubwa ya HE 001 Kenya. Alipatia wasichana motivation kubwa sana siku ya match day na najua ita go a long way. Imekuwa journey ndefu. Nilichukua team September 2023, tulikuwa tunacheza qualify hiyo wakati na Cameroon. Tukaweza kwenda kwao, tukadraw kwao, tukaja hapa kwetu, tukawashinda, tukaenda kwa raundi ya pili. Kidogo tukaenda kwa raundi ya pili, tulienda kama unajua ile kujitambua. Ni Cameroon, Cameroon ni magwiji, sasa ule mwingine atakuja aje? Psychologically tulienda juu. Sijui kama nitumie kudharau ama tuliona kama Botswana kuchini kidogo na ili affect plan yetu sisi wote kama players na technical team. Tulipata a lot of chances kwa game ya Botswana. Hiyo ndio tulikuwa tunajua ni rahisi kwetu sana kufuzu, lakini mipango zikaenda vile zilienda. Tukashukuru tu Mwenyezi Mungu kwa sababu mipango ni zake, lakini tukasema tutajitahidi sana tujisukume kwa next qualifier. Nashukuru Mungu that nilipatiwa another chance kutembea tena na wanadada na tukatembea vizuri. Tumepata friendlies, number of friendlies tumeweza kupatiwa na federation. Performance ya friendly saa zingine watu wanaangalia, watu wanaweza kujudge na friendlies, but tulikuwa tuna request for friendly kutokana na timu zile ziko juu, ndio tuweze kujiweka mahali, tuone ni wapi, tuone mahali gaps ziko. Na nashukuru sana that tulipata lessons from hizo friendlies, tukaona mahali tuko na gaps, tumeworkia, hatujaworkia 100%, there's still a lot of work to be done. Hiyo ndio kitu tunaweza sema. Na wasichana wakaweza pia kujisukuma, tukaweza kupata ushindi kwa raundi yetu ya kwanza na kwa raundi yetu ya pili. Haijakuwa rahisi. Imetake a lot of teamwork, imetake a lot of dedication, imetake a lot of time na support. Nashukuru sana federation especially that friendlies wanakuja wanauliza unataka kucheza na nani. Tungependa tungeitisha timu zile tunajua tutashinda tu wape Wakenya raha ama si wenyewe tujipe raha, lakini tulikuwa tunataka challenge sababu tulikuwa tunafikiri, tulikuwa tunajiaminia kuwa tutafuzu. So tukianza kukutana na timu kama Ivory Coast wanatufunga bao 2, kama Morocco wanatufunga bao 5, inakuonyesha kuwa tukikutana nao tena Ivory Coast hawakufuzu, Senegal iliwashinda, lakini ni the same kind of people. Inamaanisha tukutana nao tena tayari tunajua mahali wako na mahali tuko, so tuna close in the gap. So journey imekuwa of course na up and down, ups and downs, but tunashukuru that imefikia hapo hivi, na tunashukuru sana kwa support ya Wakenya na kwa kuamini ya kuwa tunaweza. Imekuwa ni time ndefu sana kutoka 2016. Kuna ingine ile ilitupotea tu kidogo hapa wakati wa caretaker committee, pia hiyo tulikuwa tumekaribia sana.
Committee, yeah, sure.
Kwa hivyo kila wakati wasichana wanapata nafasi wanajaribu kujisukuma iwe nzuri. Kuna ingine ile tulishindwa na Equatorial Guinea. Tulidraw hapa tukaenda kwao wakatushinda na 1. Kwa hivyo journey imekuwa kila time unaona inakaribia inakaribia.
Too close but too far.
Lakini this time kulikuwa na ile kuamini sana. Kama si saa hizi, si sasa hivi ni sasa hivi.
Ni sasa hivi.
Yeah, ndio.
Na labda miongoni mwa zile vitu zilionyesha kwamba labda kulikuwa na hiyo belief sana, mimi nasema ile game ya Tunisia Kutoka draw hapa alafu kwenda away na kuget your win ilikuwa massive sana, labda utazungumzia baadaye, lakini Anedi, labda feelings zako ni zipi?
Ndio.
Kocha amesema, yani vile anaelezea ni kwamba ni kitu ambayo sasa mnaweza mkasema, yani mnajua step by step vile ilikuwa, lakini labda mkiwa wachezaji mliona itawezekana?
Kwanza nikianza namshukuru Mungu kwa wakati juu kama angekuwa yeye hatungekuwa mahali hapa na hatunge qualify. Sisi kama players wenyewe tulikuwa tunajiaminia, ilikuwa time yetu, na pia tukaambiana tuwezi disappoint our coach juu it has been long. Amekuwa na vitu mingi kwa mtandao, lakini tuliambiana sisi kama players tumsafishie. Mtu mwenye anafanya kitu poa lazima tu kuna wale watu wanamfight. So tuliambiana sisi kama players we make her proud, and that's what we did. Yeah.
Naam.
Thank you.
Kocha, utaongezea yale ambalo Anedi amesema?
Nimemshukuru tu, sikujua aliongelesha na kando kama wachezaji, lakini ni kitu nzuri kusikia. Ndio.
Sure.
Labda kuongezea tu pale, kama wewe mwenyewe ukujua, na nadhani 90% ya Wakenya walikuwa nyuma yako sana, kuanzia tu hapa sisi hapa hizo 100% yani tu ya, kama ni wale ni wadogo tu, lakini vile anavyosema, kwa hakika tulitaka ya kwamba uendelee na hii timu hata yani penye utafika hapo, lakini tulitaka uendelee.
100%. Naam.
Kwa hivyo sifa kwako.
Shukran.
Kocha, nakumbuka kwamba labda kwa mfano baada ya mechi ya Tunisia hapa home 0-0, alafu ukaenda away, kulikuwa na pressure, sio?
Lakini pressure ikukuwa sisi tulikuwa na pressure.
Ya ku get result away.
Sisi from the camp no, hatukuwa na pressure yote. Wakenya ndio walikuwa na pressure, na saa zingine wako na pressure kwa sababu they do not understand the plan. Hapa Kenya ilikuwa wasichana walicheza vizuri sana, game ilikuwa mzuri sana, hatukupata mabao. Hiyo inapatia na hatukufungwa. Saa zingine kama bench ya ufundi inawapatia satisfaction that sahii tuko na kazi moja ya kufanya, ku make sure tu tunapata bao. So kwetu ilikuwa ni mission very possible, na tulikuwa tunajua tukienda Tunisia tutaweza kupata bao, na tulijua tukienda Tunisia hawatatufunga kwa sababu tushaangalia njia zao zote za kufunga hapa, tukaona hakuna vile wanaweza wakatufunga kwa urahisi. Kwa hivyo sisi kama team na kwa kampa tuku feel hiyo pressure. Pressure ilikuwa nje kwa social media na hiyo ni kawaida.
Ni kawaida, sio?
Hiyo ni kawaida.
Aha. Na labda katika hii game ya Gambia kulikuwa na few wale wachezaji ambao labda walikuwa katika wana transition to senior team, akina Lavonga, Shailen, utasemaje kuhusiana na labda hizo talents za future?
Yeah. Kenya iko na future, very bright future kwa women football. Kuna a lot of talent inatoka hapa hivi chini. Kitu naweza himiza sana federation yetu ni wa make sure that coaches wale wa grassroots wanapata a lot of football education because wana bring in talent, and sometimes wana bring in talent because wako tu na leadership, wana need something else ya kuwaleta pia juu kama makoch na kuzidi kuleta wachezaji juu. Angalia performance yetu ya under 17, girls from secondary schools wako kwa clubs, wengi wao wametoka tu shule, wengine wako mpaka primary school, lakini angalia performance yao inakuonyesha kuwa tuko na a lot of talent kwa hii country. Angalia under 20 performance yao juzi, na niko sure hapa hivi mbele wanaenda kuqualify for World Cup sababu wako na very good team. So kuna a lot of talent na kumekuwa na gap between hii age ya kina Anet, kwa sababu wengi, kuna wale wamekuwa from 2016 2017, alafu sasa kuna hao wasichana wamekuja from our under 17, the previous one, wacha year season ya last.
Under 17.
So kumekuwa na kagap hapo hivi. Hii gap pengine ni sababu we don't do much on grassroots football, lakini tuna need kufanya a lot kwa grassroots football.
Naam.
So kitu ile sasa tunafanya kitu kwa science inaitwa biobanding kwa football, na pia tunaanza kuwatayarisha kwa sababu tunajua hii crop hivi karibuni maybe after WAFCON tukiweza kufuzu tuende World Cup. Mtu kama kapteni wetu Shikobe anaweza kuwa ako njiani for retirement pengine na wachezaji wengine kadhaa, lakini replacement yake iko tayari. Tulikuwa na mazungumzo naye hata kwa airport na akakubali, ana feel kuna watu wanakuja vizuri, ana feel aki exit stage atawacha kama kuna stability, na hiyo ndio kitu ile tunaangalia kila siku hapa kwa women football. Ndio.
Naam. Kumbuka kwamba Starlets walifuzu kwa AFCON sio mwaka ujao, na zile tentative dates ambazo zimetangazwa na shirikisho la soka duniani kwamba Machi hadi Aprili kule Morocco. Kwa hivyo itakuwa ni jambo nzuri sana kwa Kenya kuweza kushiriki katika mashindano hayo. Muleka, labda katika zile timu nyingine ambazo zimefuzu katika mashindano hayo, Tanzania pia wapo, sio majirani zetu, na Cape Verde pia ambao watakuwa wanashiriki kwa mara ya kwanza.
Tanzania, Cape Verde nadhani kutoka ukanda huu kama kuna Kenya na Tanzania, nadhani ndio football pia inaendelea mbele haswa ya kina dada, na tumeshukuru sana kwa Belden na wale wengine ambao pia wanakuza vipaji, na tutarajia AFCON mwaka ujao itakuwa nzuri sana, kwa sababu nimeangalia hata zile timu akina Cape Verde, wajua kwamba hata upande wa wanaume pia ni wazuri, walikuwa na grassroots nzuri sana ambayo ameweka mikakati ambayo nadhani pia Kenya pia tumeanza kufuata huo mkondo, na nadhani miaka ijayo pia Kenya kutakuwa wakizungumza mambo ya football ya wanawake watakuwa wakiona Kenya wanatoa kofia, kwa sababu tunaelekea kuzuri sana, na nadhani wakati ambapo draw itakuwa inafanywa ndio tutajua kutakuwaje.
Tutajua kutakuwaje.
Naam. Naam.
Mataifa ambayo pia vile vile amefuzu ni Malawi ambao watakuwa wanashiriki kwa mara ya kwanza sawa na Cape Verde, alafu kuna Burkina Faso, Nigeria, Algeria sawa na Zambia na Afrika Kusini ambao walikuwa mabingwa wa mwaka 2022. Lakini kumbuka kwamba pia unaweza ukashiriki katika makala haya leo kwa kujibu swali letu. Je, Harambee Starlets wamefuzu kwa mashindano yepi? Harambee Starlets wamefuzu katika mashindano yapi? Silva, sio? Wanaweza kutuma ujumbe katika ukurasa wetu wa Facebook, sio?
Facebook, lakini wasiweke namba, ni jina tu, alafu tutawasiliana nao.
Kabisa. Kumbuka kwamba jibu swali letu, je, Harambee Starlets wamefuzu kushiriki mashindano yapi? Tuma jibu lako katika ukurasa wetu wa Facebook, kisha mwishoni mwa kipindi tutaweza kujuza jinsi utakavyopokea zawadi yako. Brian labda anasema ni washindi watatu au ni wanne? Watatu, wawili. Oh, wawili, ni wawili. Kwa hivyo wawili, competition iko tight. Kwa hivyo labda kabla hatujazungumzia mengine, ile call ya President Aned, labda before first leg hapa dhidi ya Gambia ilifanya timu wachezaji wakafeel vipi?
Ilikuwa motivation ingine yenye we were not expected. Like ilitupata tu hapo, hatukuwa ready. So hiyo pia ilitusaidia sisi kama players, tutaki kuachilia hiyo do. Ikatupea nguvu, tukaenda tukang'ang'ana hapo grao. Then tukashinda, tukapata hiyo milioni yetu. Yeah.
Wakati huo raundi ya 5 ya ligi kuu, aliye juu ni wa kushangaza au inatarajiwa?
Kwenye ligi ya humu nchini sio?
Naam, KPL.
Haishangazi kwa sababu Posta Rangers, kumbuka wa msimu uliopita karibu waende chini, wakakaa vizuri, wakasajili, wako sawa pale juu. Gor Mahia ilianza kidogo vibaya, lakini ndio hiyo imerudi. Nakumbuka pia wakati tulikuwa tukizungumzia mambo ya msimamizi wa FC Leopards alikuwa amewekwa pressure. Baada ya kuwekewa pressure na mashabiki, wameshinda mechi mbili za kufuata. Na nakumbuka nikisema kwa wakati ulikuwa mkubwa usikae tu.
Game
Wamekawekea pressure mpaka sasa FC Leopards ilikuwa imepiga draw tatu, sasa imeshinda baada ya hiyo pressure, wakashinda mechi mbili za kufuata, wamesonga pale. Lakini nadhani kidogo Shabana kidogo ndio wamerudi chini, lakini Kakamega Homeboyz pia wako sawa.
Kakamega Homeboys pale juu. Mambo yanasuasua tangu washinde Bandari.
Na pia usisahau Tusker. Unajua Tusker tulidhani wamepiga mechi mbili tu kushinda, wamesonga pia. Walikuwa kule chini kabisa pia. Nadhani msimu huu ligi itakuwa ngumu zaidi kuliko msimu uliopita.
Kakamega Homeboyz wapo katika nafasi ya kwanza. Msimu jana walimaliza katika nafasi ya tatu.
Naam.
Kwa hivyo wanatarajiwa wao katika number 1, sio Silva?
Wanatarajiwa kuwa katika nafasi hiyo, lakini anavyosema Mulekha ni kwamba ligi msimu huu huenda isitabirike sana kwa sababu ukiangalia timu kama vile Tusker, Gor Mahia, ni timu ambazo una expect zikuwe ziko pale kileleni, lakini ligi haijaenda sana. Kwa hivyo ni vigumu sana kusema kwamba labda timu kwa sasa hivi ifanye vizuri, lakini sana sana timu ya Shabana, Shabana ambayo kwa sasa hivi tulikuwa tunafikiria kwamba ukija msimu huu itakuwa nyingine hatari sana, lakini ukiangalia sasa hivi bado kidogo.
Naam, na baada ya mechi sita, sio Kakamega Homeboyz ambao ni washindi wa Mozzart Bet mwaka 2022 wako katika nafasi ya kwanza kwa pointi 13 baada ya kushinda mara 4, kutoka sare moja, kupoteza moja, na Gor Mahia katika nafasi ya pili, mabingwa mara 21, sio wanatafuta taji 22, wataweza au kutaenda vipi? Katika nafasi ya pili kwa pointi 12 wameshinda mechi zao 4 ambazo zimepita. Kisha Posta Rangers katika nafasi ya tatu Kwa pointi 11. Bidco United, timu mbili ambazo ziliponea chupuchupu msimu jana, katika nafasi ya 4 kwa pointi 10, kisha FC Leopards katika nafasi ya 5 kwa pointi 9. FC Leopards matokeo mazuri sana, ushindi dhidi ya KCB, ushindi dhidi ya Shabana hiyo jana. Kwa hivyo ni matokeo ambayo kocha Fred atakuwa anaangazia kwamba yataendelea, sio?
Bila shaka ataendelea na vilevile pia tunaangalia FC Leopards na Kenya Police ndio hawajapigwa hii season, wako unbeaten, eh? Ijapokuwa ni sare. Kenya Police kumbuka amecheza tu mechi mbili peke yake wakashinda.
Kenya Police, naam.
Kenya Police wakashinda moja na wakadraw moja. Kwa hivyo FC Leopards na Kenya Police ndio wako unbeaten.
Tusker katika nafasi ya 6 pia matokeo mazuri wameweza ku overturn vile walianza, sio walianza kusuasua, lakini mambo yanakwenda vizuri hivi sasa. Mechi mbili hawaja drop any point na wako katika nafasi ya 6 kwa pointi 8. Kisha Shabana katika nafasi ya 7 tangu washinde Bandari tarehe 28 mwezi wa 9 hawajashinda tena na wamepoteza mechi mbili mtawalia katika uga wa nyumbani dhidi ya Mathare na jana dhidi ya FC Leopards. Kwa hivyo katika nafasi ya 7 kwa pointi 7. Mathare United mabingwa 2028 katika nafasi ya 8 kwa pointi 7. Nairobi United mechi tatu tu, lakini katika nafasi top 10 katika nafasi ya 9 kwa pointi 6 sawa na KCB ambao wapo katika nafasi ya 10 wanafunga 10 bora katika usanjari huo. Kumbuka kwamba ligi hiyo inaendelea wikendi hii. Mara Sugar itakuwa nyumbani dhidi ya Bandari, kisha Kariobangi Sharks ikaribishe Shabana, Nairobi United dhidi ya Sofapaka. Kwa hivyo Nairobi United watakuwa wanarejea michuano yao hapa nyumbani, sio siku ya Jumamosi, yani hapo kesho. Mechi 4, mechi 3 zimepangwa kufanyika. Kwa hivyo ni Nairobi United, nafikiri kwamba watapata nini katika msimu huu?
Nairobi United ni mojawapo wa timu wanaweza chukua ligi, wanaweza chukua ligi.
Target zao katika ligi wafikia kwamba wanaweza shinda. Naam. Jumapili Kakamega Homeboyz dhidi ya Tusker, mchuano mzuri sana Bukhungu, kisha Kenya Police watakuwa wanarejelea pia michuano yao nyumbani. Mchuano utakuwa mchuano wao tatu dhidi ya Posta Rangers ambao pia wapo katika nafasi ya tatu, kisha Bidco United Hulia na vijana wake watakuwa nyumbani dhidi ya APS Bomet. Kisha FC Leopards dhidi ya Mathare United, alafu Murang'a Seal itacheza na KCB. Murang'a Seal toka sare bao 2-2 na Sofapaka siku ya Jumanne, alafu Gor Mahia watakuwa wanaangazia kuendeleza ushindi wao au matokeo mazuri dhidi ya Ulinzi. Ulinzi pia miongoni mwa zile timu tatu ambazo tayari zimewaachisha kazi makocha wao, sio?
Naam.
Wana labda wao wakimwachisha kazi kocha baada ya mechi 5 wanafikiria nini?
Wako sawa. Kumbuka pia msimu uliopita Shabana walifanya hivyo kupiga kalamu kocha alafu akapanda. Kwa hivyo kuna uwezekano labda wameangalia zile mechi hawajafanya vizuri, wanampiga kalamu kocha, ijapokuwa pia wakati mwingine haiendi vizuri. Ndio vizuri labda umpe hizo ni mechi kidogo sana, mechi 5 tu, mpe labda waangalie inakuwa namna gani, kwa sababu nikiangalia Ulinzi Stars sio kwamba ati wako vibaya sana, pointi 6.
Wakati mmoja baada ya mechi 3 walikuwa katika top 2, top 3, sio?
Yeah, labda angekaa kaa kidogo tu.
Lakini ni only 3 matches, so hatuwezi tukasema mengi sana.
Naam.
Walipapatika.
Haiwezi peana guide. Lakini kocha, labda katika ile ligi nataka nini haswa?
Yes.
Kuwa kuna kushindwa leo, kuna kupoteza kesho, kuna kudraw kesho, inataka nini? Concentration inakuja vipi especially wakati matokeo msururu si mzuri? How do you come back quickly?
I think kila coach anapatia na his best. Competition ndio inaenda ikiwa high. Sometimes ni usajili, umesajili nani, wanakusaidia kivipi. But kitu naweza sema ni competition ya Kenya Premier League for the last 3 years imekuwa iko juu sana. Ukiona kama ijakuwa ni sasa kawaida, imewacha kuwa kawaida, itakuwa ni Gor Mahia. Saizi watu wanaweza kaa waanze kuzungumza waseme polisi walichukua, lakini bado hapa kwa mazungumzo mnaulizana ni nani, ni nani. Haiko obvious, inamaanisha ni mashindano tu ndio imeenda juu. So kila kocha tena ni kusukuma wachezaji wake, ni kujisukuma vizuri, kuona timu inafanya vizuri, ndio.
Anedi, labda how long does it take mchezaji kujitoa kwa ile labda wakati matokeo si mazuri, tuseme draw au loss ile ilikuwa close sana mshinde au kitu kayo, how long does it take ndo urejelee tena useme ye mechi ijayo lazima mambo yakuwe mazuri?
Ina depend na player. Like kivyangu ina take let's say 3 days. Juu hizo 3 days ndio you correct zile mistakes zenye ulifanya for the last game so that ile game inakuja you perfect it. Yeah.
Inakuwaga rahisi kocha?
Vile Anet amesema ina depend of course. Kuna player anaanza game vibaya anamaliza vizuri. So again, mental strength ya player Na pengine kitu kocha anamwambia hapo kwa touchline na kitu kocha anamzungumzia baada ya mechi kama mechi haikuenda vizuri, ndio inasaidia player ku recover haraka from kitu alipoteza ku come back to herself. Ndio.
Naam. Harambee Stars wanashiriki katika mechi mbili za kirafiki, sio? Aha, Silva. Zina ufaa fupi kwa Kenya.
Just preparation tu, kukuwa fit na mwendelezo uwe mzuri. Wajua katika michuano ambayo labda unatarajia kwenda kucheza, hiyo preparation inakupatia nguvu za kuweza kujigauge tena vizuri, kuona je, unaweza fanya nini katika siku zijazo. Kwa hivyo nafikiria ni katika hali ya kujiweka tu sawa, na vile vile pia inafanya kwamba katika ule ushirikiano wa maplayers mnazidi kubond vizuri sana na inawapa nguvu katika michuano ambayo mnatarajia kufanya. Kwa hivyo mechi za kirafiki kwa Harambee Stars nafikiria ziko sawa sana, hasa ukiangalia vile timu imekuwa ikifanya katika siku za hivi karibuni. Kwa hivyo mwendelezo ni kitu muhimu sana kwa timu.
Naam, labda Mleka, Kenya wanacheza na Madagascar na Comoros, sio?
Na Comoros.
Mwezi ujao.
Aha. Nadhani pale ni labda nikiendelea kwa ule uzi ambao kocha Beldine Odemba alisema ni kwamba wakati mwingine unajua Wakenya tunatarajia kwamba wakati Kenya inaenda kucheza ikiwa ni wanawake ama wanaume, watafute timu ambayo iko juu ya ranking. Unajua ndio Wakenya huwa tunataka hivyo kwamba ukileta Comoros, Comoros iko wapi? Tunaangalia kwa ranking, sawa. Unakuwa na friendly na Comoros. Sasa Comoros itatusaidia vipi? Kuwa na friendly na Algeria sawa, Wakenya watasema uko sawa. Kuwa na Madagascar, Madagascar sawa pia, lakini pale ukiangalia labda Wakenya wengi walipoona hizo wakasema ai, yaani tunaenda friendly na Comoros na Madagascar, kwani kocha sasa angeangalia timu nyingine labda.
Lakini wacha niseme kitu hapo.
Wakati mwingine Wakenya sema naam.
Inalingana nini coach anataka kuachieve kwa friendly.
Okay.
Inakuwaga na utofauti sana. Sometimes coach anataka team iko average ama team iko chini kidogo ili aweze kuwakia lengo fulani.
Okay.
Maybe anataka scoring, anataka kupatia attack yake motivation ya kupata mabao.
Mabao.
Kwa hivyo lengo huwa tofauti kulingana na preparation ya ile mnafanya. Ndio.
Lakini sasa unajua anazungumza kwa Wakenya. Unajua Wakenya sisi huku wanasema tunataka
Na amekujibu vizuri.
Amekujibu kama kocha sasa.
wamenijibu ni sawa, nishaipata kocha ni sawa. Lakini sasa unajua wewe kocha, wewe umeangalia yale, lakini sisi Wakenya tunasema hey bana, tulikuwa tunataka Senegal. Hiyo ndio friendly sasa, unaona? Hata tukipigwa nne, lakini tulipigwa na Senegal 4. Lakini hata tulitoka draw na Comoros.
Kwa hivyo
Kwa hivyo hiyo huwa ni dhana mbaya.
Ni dhana ambayo hiyo ni ya Wakenya sasa, naam.
kumbuka kwamba Kenya itacheza na Madagascar Novemba 14 katika mji wa jijini nchini Uturuki, alafu kisha Comoros Novemba 17 jijini Antalya, Tukie tarehe 17 au 14, haijaamuliwa au haijabainika wazi. Lakini wapo wale wachezaji ambao labda wamejumuishwa katika kikosi hichi na wanawania nafasi katika timu hii kwa mara ya kwanza, kina Aldrin na vile vile Baron, wale ma youngsters kutoka under 20. Watakuwa na nafasi gani katika timu hii?
Nadhani ile ku build up, kwa sababu unajua Wakenya wengi wamekuwa sema kuna baadhi ya wachezaji wa Harambee sasa ambao wamekaa sana wanataka waondoke. Nadhani pia Benni McCarthy ameamua kwamba aleta kina Adrian Kibet wakuje pia tuone atafanya nini, kama anaweza kujel na hao wengine, labda wale wengine wakiondoka wao wanashika ile mikoba. Na nadhani pia ni mwanzo mzuri kwa sababu tunataka wale under 20 wakuwe pamoja na national team, alafu tuone itakuwaje tukijipanga kwa mashindano yajayo ya AFCON yatakayokuja 2027 tuko hapa, na vile vile pia labda World Cup ambayo itakuja baada ya mwaka ujao.
Mechi za mchujo, sio, ambazo zitaanza baada ya mashindano ya mwaka kesho au mwakani.
Naam, naam.
Wakati huo mashindano ya mtaani kule mtaani yalifanyika katika uwanja wa Dandora. Silva, labda mashindano haya kumbuka kwamba yanaleta pamoja takriban timu 17 kutoka maeneo mbalimbali ya jijini Nairobi. Lengo lao haswa ni kuweza kuwajumuisha au kuwapa nafasi wale watoto wa mitaani sio kushiriki katika soka. Umuhimu wake.
Umuhimu wake ni mwingi, na moja ni kwamba ni kuzuia matendo mabaya ambayo vijana huenda wakaingia ndani. Ni kuleta pamoja vijana pia kutagusana kutoka mitaa mbalimbali, kujuana, na nafikiria katika ule uhamasishaji kufanya kitu kiwe kimoja. Nafikiria Nairobi ni moja, kwa hivyo ukileta timu kutoka maeneo mbalimbali, mitaa mbalimbali, inatuwezesha kufanya kitu ambacho kinaleta timu pamoja au zinaleta timu zote pamoja na pia kuleta ule umoja na vile vile kuimarisha tu Jinsi tunavyoelewa soka humu nchini na kuelewa je, mashabiki wanataka nini. Kwa hivyo unapata ya kwamba labda kuna wale ambao hawawezi kufanikiwa kwenda kuona zile michuano mikubwa, lakini pale Dandora ukileta ile michuano Dandora, ukipeleka Kayole, unapata kwamba vijana wengi wanakuja pale, alafu wanaangalia zile mechi, wanajua je, hapa ndipo tunaweza pata kuondoa makosa au tunaweza kufanya nini kusonga mbele. Kwa hivyo hiki ni kitu kizuri sana kuleta michuano ya aina hii, hasa kufanyika pale Dandora. Nafikiria Dandora umekuwa ni mji mmoja ambao sasa unakaribisha wageni wengi sana kutoka kila sehemu mbalimbali za jijini na labda kutoka duniani, kwa sababu kile kimekuwa sasa ni kituo ambacho watu wanakuja sana kukutania pale kucheza mpira, hasa kutokana na kule kile kiwanja ya.
Kitovu cha soka Eastland, sio? Naam. Beldin, labda sasa matayarisho yaweje kutoka sasa mpaka Machi sio mbali sana, sio?
Ndio.
Matayarisho yaweje?
Tumekuwa na mazungumzo na ministry na pia federation kidogo. Tuko na kalenda yetu ya women ya FIFA end of November, early December, na wamepromise kuwa tutapata good friendly matches hiyo wakati, and then after hiyo tutakuwa na sitting tena, tuanze kujipanga sasa. Kwa hivyo niko na matumaini ya kuwa tutakuwa na good planning na a lot of training, nini, duration, a good training duration before tuweze kwenda kucheza.
Labda kutakuwa na new additions japo ni mapema kidogo, lakini
Ni mapema sana. Ni mapema sana. Ligi kuu ya wanawake wameenda round 3.
Round 3 weekend.
Kwa hivyo tuko na time bado ya kuendelea kuona mechi zao. Tuko na time ya kwenda kuona ya kuweza kuona mechi za wale wako nje. At least saizi ni kuzuri, wanaweza tuma clips na pia kuna links tunaweza kuwatch matches zao. So ni mapema sana kuanza kuzungumzia squad kwa sasa. Lakini napongeza sana squad ile tumekuwa nayo na ni kuwa urge tu tena waende wakazidi ku work hard na kujisukuma huko kwa maklab zao, alafu tuone itakuwa vipi hapo hivi mbele.
Naam, Anedi, labda kama mchezaji target zako labda ile feeling ya kuqualify kwanza, sio? Na kwenda kwa hiyo tournament, labda targets ni zipi?
Kwanza target yangu ni kama Anet, si kama Starlets, kama Anet. My prayers ni twende to we perform well to qualify for the World Cup. Yeah.
Labda ndoto yako kufikia sasa unaona kwamba imeweza kutimia katika labda soka, ikiwa labda ulianza soka very young au switch kutoka kwa sport fulani ukachukua soka?
Tukifika World Cup ndio itakuwa sasa nimetimia.
Aha.
Yes.
Oh. World Cup sio?
Nice, nice, nice.
Yeah.
Kila laheri, kila laheri.
Na nakumbuka kwamba tumekuwa tukisema katika hii show kwamba labda kama wanaume tumeshindwa, wanawake ndio watakuwa wa kwanza kabisa kutufikisha katika World Cup.
Asante.
Na hichi kitu
Hatujashindwa, yani hatuja qualify bado lakini.
yes, sasa huenda wao ndio wanaweza kutupeleka kule katika kombe la dunia. Kwa hivyo hatuja qualify bado, lakini mimi naona maoni yangu kwamba ikiwa wanaume tunaweza kuwa tumesukuma sana, lakini wanawake ndio wanaweza kuwa nambari moja kutufanyia kutufikisha World Cup.
Hatuja qualify bado, hatujashindwa.
Kwa hivyo mimi nasema ya kwamba kulingana na coach vile anavyosema, angali na muda, na vile vile hapa tumekuwa tukisema kwamba serikali au shirikisho au wadhamini wa soka katika nchi yetu ya Kenya tuwape wasichana wetu au tuwape wakina dada wetu nafasi jinsi tunavyowapa wanaume. Ikiwa kuna lolote ambalo linafanyiwa wanaume, basi tuwafanyie wasichana wetu ili wakuwe na motivation, wakuwe motivated kwenda zaidi.
Na tumeona
Wewe unaweza kuona kwamba kitu kidogo ambacho serikali inafanya, kitu chochote kidogo ambacho federation inafanya, kinawapa ule motisha ambao wanahitaji, na hicho ndio kitu tumekuwa tukisema sana. Kwa hivyo chochote kile ambacho kinafanyiwa kwa timu ya wanaume tukione kinafanyika katika timu ya wanawake.
iendelee hivyo hivyo, sio? Na matokeo yatakuwa mazuri, sio? Kwa hivyo kocha, ile motivation inacheza role kubwa sana, sio?
Na matokeo yatakuwa mazuri.
Motivation inacheza role kubwa na vile pia vile amesema, nakumbuka tulitolewa na Botswana November 2023, tulicheza tu mechi mbili, alafu the whole of 2024 hatukuwa na action until tena November. So mwaka mzima national team ijakuja pamoja au hatujafanya lolote, hatuwezi tukapata results.
Inactive.
Si magic, ni kitu lazima ikuwe kuna preparation na kuna kitu ile watu wana work towards.
Preparation.
So tuna urge government na federation Hizi windows zote wasituachilie. So far so good, windows zote tumeweza kuparticipate na tunaomba tuendelee kuparticipate kwa windows zote. Ina improve hata ranking yetu sisi kama nchi.
Kama nchi, sio?
Ndio.
Kwa hivyo matokeo yatakuwa mazuri kule, labda miongoni mwa yale mataifa ambayo yanafanya vizuri sana au yanaweza kuigwa katika soka barani Afrika kwa upande wa kina dada, tuseme kwa mfano Nigeria, Afrika Kusini, au Morocco wamefanya nini kizuri?
Morocco ni consistency. Kama nitawapatia example ya Morocco kwa sababu tumekuwa huko mara mbili. Wako na youth national teams ziko active kila season, ziko active kila window. Wakati national team yao ya kubwa ya wanawake inacheza friendly, under 17 yao inacheza under 19 na under 23. Under 23 wamekuwa pamoja, wakishamaliza shule wanakuja pamoja, wanakaa pamoja. So transiting from under 23 to the senior national team ni rahisi sana. Utauliza kwa nini under 23 wamekuwa pamoja? Kwa sababu competition si mingi za under 23, lakini ni only for the purpose of transiting from hii age category under 20 uingie under 23, ukuwe ready uweze kwenda kwa senior team.
Kwa senior team.
So kukiwa na hiyo na kuna hiyo consistency ya kumake sure that wanacheza magame, wako involved kila window, then kuwafikia itakuwa ni kitu rahisi, lakini it's not late. Tunaweza tukaanza kama Kenya tunaweza tukaanza steps kidogo tu, tutakuwa tumewafikia. Ndio.
Aneti, labda katika ile tunajua kwamba labda AFCON utakuwepo, sio majaliwa, lakini matarajio yako yatakuwa yapi? Target zako zitakuwa zipi? Na pia unaweza zungumzia target zako katika klabu, only 3 matches, uwezo wa kudefend league pia.
Kwanza naanza na our Premier League. Kwanza mbona mjaongelea Premier League ya madem na niko hapa?
Ipo.
Anyway, target yangu ni maintain kuwa the best keeper na that's to pray God nikuwe injury free for the whole season. Then for the AFCON, just praying to play and to not concede any goal. Yani nicheze perfect, then I get a good team outside. Yeah.
Naam, kocha, labda sasa nachukua muda huu kuuliza yale maswali ya quick fire, sio? What loss hurt most? Like Anedi, ni ushindi upi ile loss ambayo mlipoteza mechi ikakuwa yani ilikuwa ngumu sana ku come back?
Botswana.
Oh, hapa nyumbani, sio?
Yes.
Na kulikuwa na penalties, penalty misses.
Yeah.
Coach, what loss hurt most?
Botswana a lot of chances na tukapata penalties kwa game zote home na away tukapoteza.
Botswana.
Bado tunaizungumzia mara kadhaa.
Then kutokea hapo ume
Coach, best signing wakati club na pia yeah, ile best signing na pia labda katika national team best player ule sport.
Nafikiri kwa club kwanza mimi nilifanya best signings 100% kila player. I went for the best. Yeah, true. Hiyo ni kweli. Kwa national team siwezi zungumzia, kila mchezaji ana kitu anaonyesha na kila time kuna kitu ile tuna lack, tunatafuta. Kama saizi kuna kitu ile tuna feel tunahitaji, ni si kitu naweza zungumzia hapa hivi. So kila time tumepata mtu na ana deliver, tuna feel that's the best. Ndio.
Naam, ni trophy gani ambayo ina maana sana kwako, Anedi?
Kivyangu personal.
Yeah.
Wow. Imenipata off guard. So far niko na Golden Glove ya CECAFA 2014 na niko na Golden Glove yenye nilipewa na a principal wa Highway. Nashukuru sana. So yenye na target now ni Golden Glove tena ingine ya Premier League. Then God willing, then tukienda WAFCON.
Naam.
Mungu atusaidie.
Aha.
Yeah.
Na labda hiyo ulipewa na Highway inamaanisha nini? Hizo mbili ambazo umetaja.
Hard work.
Hard work.
Yes.
Aha. Zilikumotivate more, sio?
Yeah.
Zilikuja wakati ambapo ilikuwa lazima.
Yes. Yeah.
Coach, ni trophy gani ambayo inamaanisha mengi sana, ina maana sana katika zile trophies ambazo umeshinda katika your coaching time?
Hata sijui.
League title.
Lakini League title ya kwanza, ya pili. Saizi trophy ile niko na haja nayo sana ni ile sijapata, ile natarajia kupata, ile I'm working hard to get. Sijui ni it's my nature that nikisha toka kwa hii stage nimeitoka. So nilishapata hii, sasa niko na tamaa ya nini nakuja next.
Okay.
Continental, sio?
Ndio.
Sijamweka maneno kwa mdomo yake, lakini coach, unashabikia timu gani katika across the borders, barani Ulaya au barani Afrika?
Ni muhimu hiyo.
Yeah.
Na admire sana Barcelona vile wanacheza, na admire sana game yao, na admire that wamekuwa consistent kwa hiyo game na kwa philosophy yao for tangu nijue Barcelona.
Barcelona. Aha.
Ndio.
Nice one.
Lakini nini ukiuliza England, Manchester United.
Manchester United.
Ndio.
Lakini msimu wao umekuwa, lakini wanafanya vizuri sasa hivi.
Lakini ni mingi kwa sasa, lakini hiyo ndio timu yangu.
Lakini mingi. Unashabikia timu gani?
Ni Arsenal.
Arsenal.
Arsenal. Kama Silva, sio? Unafikiria best signing yao hii season ni gani?
Attacking? Yeah.
Gyökeres?
Yeah. Yeah.
Na wanashinda ligi?
Tunabeba. Hii nayo tunabeba. Sawia. Yeah.
Labda huku muendeleza kocha vizuri, umemuuliza tu ni timu gani ambazo anapenda zile, labda hajatuambia ni timu gani ya wanawake katika ulimwengu ambao unashabikia sana. Timu ya wanawake PSG.
PSG. Ndio.
Oh.
Kocha anashabikia PSG. Na mkumbuka kwamba tulikuwa tunaongea na Harambee Starlets ambao wameshinda katika ligi. Kuna tuzo labda? Mleka, njoo watuze Aneti pamoja na Mary Wavinya, njoo.
Unajua itabidi
Njoo. Leta gift, leta gift.
Wewe unajua ni kama niko hapa na vitu vya kwangu.
Ukiinama hapo chini, ukiibuka.
Na kocha. Hii ni ya huyu.
Leta gift.
Mwingine muite hapo.
Leta gift.
Ita yule mwingine pia akuje, unajua nimebeba.
Ako wapi yule mwingine? Aje, aje.
Unajua nimebeba hapa vitu Eh?
Aje, aje, aje.
Ameogopa, yuko wapi?
Haya, simama, simama.
Yuko wapi?
Joy, Joy, njoo. Joy ni miongoni mwa wale watu ambao
Njoo, njoo, njoo. Sasa. Eh?
Joy, kuja utoe raha hapa.
ukitaka kupata Harambee Starlets,
Eh?
Haya.
yani Joy yuko hapo kuweza kusaidia.
Ndio hiyo gift ya kwanza hiyo.
Joy, karibu.
Yeye ndio anatumarket pia.
Pigeni makofi bana.
Unajua.
Asante.
Haya, gift ya pili, gift ya pili njoo.
Fahari kubwa hii.
Karibu Joy.
Huyu amesema yeye ni mshai.
Oh,
Hataki kamera lakini bado ataonekana tu.
Kamera imunase vizuri.
Eh?
Mbona?
Kamera imunase vizuri.
Iko na ngao.
Bas.
Sasa hapa ndio.
Kamera imunase vizuri.
Sifungui, sifungui.
Eh?
Njoo hapa, njoo hapa.
Hii umesema ni siri.
Hii tufungui, tufungui, ni siri, ni siri.
Hiyo ni siri inatulia hapo ndani.
Bas.
Ya kocha mbona ufungui?
Amesema ni siri.
Kocha asifungue hiyo.
Ni siri, ni siri, ni siri.
Kocha anafanya kazi nzuri sana.
Asante sana kwa kazi mzuri, tunakusherekea.
Asante. Asante, nashukuru.
Hata upate busu. Pigeni makofi.
Nice, nice, nice.
Naam, asanteni sana, sio?
Nashukuru sana.
Asante sana Harambee Starlets kwa na kila laheri katika mechi za AWCON 2026. Sio, tunatarajia kujua labda wakinzani wenu wakati draw itakapofanywa, lakini kufikia sasa kazi imefanyika, sio? Lakini labda kocha tuambie, tunataka useme kwamba Wakenya wazidi kutazama Dunda Dunda, sio? Hiki kipindi ambacho tuko hapa ili kwa manufaa ya soka hapa nchini, sio? Sema jambo moja.
Kuna Wakenya wale watazami Dunda Dunda.
Sema hivyo kocha.
Mimi nimekuwa nikitazama Dunda Dunda kutoka kitambo na hii sijui hata siwezi hesabu ni mara ngapi nimekuja huku Wavinya Dunda
Hey.
I think kila siku.
Dunda kwa hii show.
Ni kila siku, kila siku, kila siku.
Kila siku, kila siku, kila siku.
Lazima kila siku.
Nimekuja sana na
Na hata kama sio Dunda, huwa yuko hapa.
Kila Ijumaa, kila Ijumaa.
Tazama ile kamera pale, hiyo number 5.
nawahimiza Wakenya waendelee ku watch Dunda Dunda Show. Iko na story mingi za especially football vile inaendelea hapa hivi nchini, hata za shule. Mi nimekuja hapa mara mingi kwa sababu ya football ya shule na grassroot, alafu na of course Premier League women na both men na Mnaitaje bara Ulaya na mpira ya bara Ulaya. Lakini zaidi sana mpira hapa hivi nchini. Endeleeni kutazama Dunda Dunda.
Anedi, labda kuja useme jambo moja kuhusiana na Dunda Dunda, jinsi Wakenya wazidi, na vile vile tunaboresha pia soka, sio wanaume peke yake, lakini soka yote hata akina dada. Twende.
Mimi nilikuwa na our fans waendelee kuwatch Dunda Dunda juu iko na vitu mingi kuhusu football. So the more you watch, the more you learn. Yeah.
Naam. Kila laheri, kila laheri, sio?
Shukran. Shukran.
Naam. Kwa hivyo labda Nairobi United waje?
Waje, waje.
Naam, kocha.
Njooni pia.
Hawa nao wanadansingi.
Mama, mama, zo, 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 mama. Zo, zo, mama, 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 zo, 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 mama. Sakaja. Zo, mama, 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 zo, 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 mama.
Mama.
Zo, mama.
Mama, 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 zo, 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 mama.
KBC.
Mama, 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 zo, zo, zo. Endelea, endelea, twende, twende. Leta, leta,
KBC.
Si, mama, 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 zo, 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 mama.
Dunda, dunda.
Mama, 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 zo, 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 mama.
Karibuni sana.
Karibuni sana.
Karibuni sana.
Karibu sana. Karibu sana katika
Pia nyinyi kazi fiti je.
Umeona wenzenu wako hapa?
Aka ni katoto kangu. Aka nipitie mkono yangu hapa.
Sasa umesikia amepitia mikononi mwa kocha.
Mwa kocha.
Hebu mwambie kocha jambo nzuri kwa kazi nzuri amefanya kufuzu kwa mashindano ya WAFCON ambayo tulishiriki 2016 na ametoka mbali ukocha.
Poa sana.
Sasa amejuana washindi wa historia ndio hao, Nairobi United ya governor wa Nairobi Sakaja. Na pia tuna Harambee Starlets. Na kuambia mkufunzi huyu amefanya mambo. Mwambie jambo, kila mmoja wenu mwambie jambo mzuri.
Okay.
Shika huko nayo, shika.
Kitu ya kwanza ni kushukuru Mungu na pili pia ni kushukuru kochari. Unajua history ni ya watu few, kwa hiyo si ya kila mtu, and I think she's the chosen one. After hiyo time yote, I think pia bado ameturudisha hiyo AFCON yenye tulikuwa tunaomba tuende kama mademu. Kwa hivyo kochari, endelea mbele, tunakuombea and we wish you guys all the best. Yeah.
Coach, mmefanya kazi poa sana, tuna appreciate sana. Challenges ni mingi, lakini mmepambana mpaka mmefika hapo mahali mmefika. Sisi kama wanaume mmetubishia hodi. Pia sisi najua very soon tutafungua tu hapo tuingie.
First of all nasema congratulations. Then venye amesema, huu ndio mzazi wangu wa boy. Na amenilea kuanzia nikiwa mdogo na yeye ndio at least amenifikisha mahali hapa. Then tuna wish all the best manze. At least umetupatia pia motisha fulani. Ili wakipiga hiyo side ingine pia si lazima tung'ang'ane pia tufike. Si ndio?
Nice.
Congratulations coach na Ane Jagol mwenzangu. Hapo hivyo AFCON mali imefika. Tulikuwa huko hivyo wa Egypt under 20 si pia. Vitu zilienda vile zilikuwa, lakini nyinyi najua nyinyi mtabeba jina country juu na mnaweza hata beba hii kikombe.
Sure.
Inshallah.
Kocha pia atarudisha shukrani ndio mbaki kwa show, tuendelee kuwashabikia kocha. Pia wewe zungumza kidogo kuhusu hii timu. Na mkumbuke huyu ni kocha wa ile inaitwa Highway. Ambayo pia ni mabingwa.
Niko na mic. Hawa wamekuwa kwa journey, Nairobi United wamekuwa kwa journey poa sana. Hiyo yao ina sound almost kama fairy tale. Timu ya kwanza kabisa NSL kubeba cup. It's a big thing. Inaonyesha there's something going on. Backroom staff yao ni kubwa, lakini sasa inaonyesha kuna kazi wanafanya. Of course wako na makoches wamehitimu, Coach Muyoti, TD wao Salim, ni watu ukiangalia tu wamehitimu, sometimes tunachukua advice moja mbili kutoka kwao. But pia tunaangalia wachezaji, saa zingine wachezaji huamua kujisukuma, sometimes they decide to play for themselves and then play for the badge. Na kitu naweza waambia ni congratulations for the far that mmefika. Kenya is proud of you. Football fraternity is proud of you.
Na tunajua mnaweza mkaenda mbali zaidi hapa hivi. So again, heads up to na muendelee kujisukuma mbele kuzuri.
Naam. Naam, kumbuka kwamba ni Dunda Dunda, tunakwenda mapumzikoni kisha tunarejea muda usiokuwa mrefu. Lakini John hapa.
Selfie, selfie, selfie.
John hapa. Kabla usikwende mbali, lakini Dunda Dunda
Yoni na
Wasiende mbali, selfie.
inarejea katika muda. Naam, karibu tena katika awamu ya pili baada ya Starlets. Sasa ni wakati wa Nairobi United. Kama ulivyoshuhudia, karibuni sana Nairobi United, lakini kwanza niwajulishe la rasmi katika kipindi hiki, sio la kwanza kabisa. Kwa upande wangu wa kushoto ni Bichoka ambaye ni captain, karibu sana captain. Alafu yupo pia Enoch Machak, sio?
Yes.
Karibu sana Enoch, midfielder, sio kiungo. Alafu Leslie Otieno, alafu Kevin Oduor. Karibuni sana katika kipindi cha leo mazee, na pia kwa muda wenu umetoka zoezi, sio?
Naam.
Ku make time, one of them mna appreciate sana na pia sisi tuna appreciate. Kwa hivyo captain, tuanze kwanza, ilikuwaje safari, ilikuwaje? Unaona kwanza NEC alafu Etoile du Sahel, lakini kabla NEC kulikuwa na Mozzart Bet, sio? Elezea bana briefly tu vile safari ilikuwa mpaka sasa.
Kitu ya kwanza ni thank you for hosting us. Na ya pili pia ni kushukuru sisi kuwa hapa. So I think tukianza hii story ya Mozzart, tulikuwa tumeketi chini na coach tukamwambia sisi tunataka mtu register hii tournament Mozzart Cup and we'll play for ourselves. Haitakuwa sasa ati ni ya ofisi, because the aim of the office was to make sure the team gets promoted. But for us tukamwambia sawa, team itakuwa promoted but hii cup mtuweke. Hapo ndio ikaanza na ikafika mahali imefika. Yeah.
Enoch, ni ushindi upi ulikuwa the sweetest ya kubeba Mozzart, kushinda NEC, kupiga Etoile?
Acha niseme ilikuwa ya Mozzart. Ndio ilitufikisha hapo tucheze na NEC na bado Etoile. So ya Mozzart ndio ilikuwa poa sana.
Kwa nini?
Ndio ilitupeleka mahali tuko saa hii.
Ilikuwa inakaa impossible?
But ilikuja ikakuwa possible. So ilikuwa tamu sana.
Game gani ileta belief kwa hiyo kampeni ya Mozzart?
Game ya Tusker. Juu tulifungwa kwanza. Tuka come back, tukashinda mapena. So hapo ndo tukaona inaweza kuwa possible.
Inawezekana, sio?
So hapo safari ikakuwa poa. Yeah.
Leslie, zungumzia jinsi safari imekuwa na kwako kama mchezaji, labda ulipoanza kufikia saa hii ilikuwa ni dream kwamba unaweza cheza continental by now?
Kwanza kitu naweza
Songesha microphone karibu.
sema ni ilikuwa dream sana kufika hadi mahali tumefika hapa. Juu ilikuwa inakaa, sometimes ilikuwa inakaa impossible. Ukiangalia hiyo journey yote yenye tumekuwa, unapata yani kuna kale ka belief, but kuna pia ile naweza sema pia kumekuwa pia na commitment poa sana. Ukiangalia kwa wachezaji, technical bench, kumekuwa na belief kubwa kubwa sana. So that's why unapata hiyo push imekuwa hivyo, hiyo journey imekuwa great sana.
Kevo, amazing journey, sio?
Yeah.
Unaweza sema nini?
Naweza sema journey imekuwa ni a lot of inspiring. Yeah, juu tulikuwa tunatake kila game at a time, kuanzia Mozzart, kuanzia game ya kwanza kabisa. Game next, kila game tulikuwa tunapata Moso tukicheza na juu bado tulikuwa NSL. Tulikuwa tunacheza na timu za Premier hizo kubwa kubwa, venye wanazitaja, na tunapiga. Sasa tukipiga hii team, tukipiga niseme tumepiga Tusker, tunapata hiyo motisha ya kwenda game next. Tunapatana na au Mara Sugar, tunawafunga. Tunasema tunaweza jamaa. Hadi siku ya finali tukapiga Gor. Tukaona ndio Intercontinental hapo. Yeah.
Naam, na kwako kama mchezaji ulikuwa under 20 na Harambee kule Morocco, sio Egypt, sorry.
Egypt.
Inamaanisha nini?
Ni kitu kubwa sana kwangu kama mchezaji, juu kila mchezaji ana dreamingi kucheza katika stages kama hizo. Yeah.
Nawe kuperform pia, story yako ikuinspire inamaanisha nini bana? Inamaanisha ni kaa sasa kila kitu kimekwisha ama vipi? Unafanya aje sasa ndio uendelee?
Kila kitu haijaisha mahali imefika. Sasa hii ndio tunaanza sasa kila kitu sasa. Juu umeona sasa hii katika CAF Confederation tuko group stage. Sasa lazima maandalizi inaanza upya. Hata kama tutaendeleza, lakini tunaweza sema Hii ni ya CAF Confederation, tunaichukulia kuanzia hapa. Yep.
Kapi, labda unaweza sema nini haswa ambayo ilikuwa key to success ya hii team kufikia saa hii?
I think kitu ya kwanza ilikuwa tu ku make sure the team gets promoted, and then ya pili ni to make sure tumepita the first preliminary, and then ya tatu ni kupita pia the second preliminary. And yeah, venye tumepita sasa the second preliminary, ndio eventually tukaingia group stage, of which I think hiyo ndio ilikuwa goal yetu, ndio tukue na mahali ya kuanzia. Goal haikuwa ati kubaki tu group stage, ilikuwa tufike hapo ndio sasa iendelee. Yes sir.
Enoch, labda role yako katika timu unaweza sema ilikuwa definitely among the key kama wachezaji wengine, sio? Lakini vile unaielewa, unaweza zungumziaje role yako katika timu?
Role yangu katika timu haijakuwa mbaya. Na feel position nacheza na ni uzuri leo niko na partner wangu hapa. Position tunacheza ndo ina determine vile game itaenda direction gani. So coach ametuaminia pia, so inabidi si wenyewe pia tujiamini, tunajisukuma kwa kiwanja. Tusipo work inakuwa ni ngumu pande ya team, so lazima tuweke hiyo extra effort. Na feel hiyo mchango na ya wengine pamoja ndo imetufikisha mahali tuko leo. Yeah.
Leslie, labda utazungumzia ile jinsi mnavyohakikisha kwamba you become better at your positions, the two of you, since your partners, ni nini ambacho haswa kinafanya mnakuwa better in your positions, in your roles?
Kwanza naweza sema tu ni ile kuna commitment ya lazima mjue kuna watu wanawaangalia. So lazima tu uweze tu kujiambia tu kila siku nisipo work, jua team maybe haiwezi songa mahali. So lazima kuwe tu na teamwork, lazima tu ujipush. Juu unajua ukishaingia kwa ile kiwanja unawakilisha kila mtu. So lazima tu ujitolee. Hii kazi yetu ni kujitolea.
Yes. Na labda hili ni swali ambalo nitauliza kila mtu, nitaanza na wewe Leslie, sio? Ni bao gani ambalo lilikuwa more sweeter? Je, Duncan Omala ile ya 1-1 hapa NEC au Kevin Oduor last decisive penalty?
Kwa hiyo game ya CAF ama oh, kampeni yetu ya CAF, kwanza naweza sema kuna bao mi yenyewe nilifeel, yani hadi nilitoa machozi, ilikuwa ni bao ya huyu ndugu yangu pale tukicheza finali hapo Mozzart, tukicheza na Mai hapo.
Hii kampeni yenu ya CAF. Bao. Mozzart.
Juu ilikuwa like alifunga, ndiye alikuwa amechoka, lakini venye alifunga sijui nguvu ilitoka wapi.
Utasema.
Venye yani alifunga tu hivi, yani kuna tu kale ka atmosphere ingine ilikuja, yani hadi ya yani unajua unaona tu yani vitu tu zina happen, unashindwa sasa hapo ndio kuona kama amefunga acha tuzuie, kama itaisha hivi.
Belief inakuwa.
Yani hiyo bao ya huyu jamaa ndio ilikuwa yani ufunguo wa kila kitu. After hapo pia bao tena ya Omala ilikuwa super Ovela, yani nasema yani zilikuwa bao fantastic zenye zilikuwa zinafanya at least tunajisukuma poa.
Enoch, will you feel the same? Kwa hiyo bao finali?
Kama kuna siku nishaitoa machozi juu ya mpira ilikuwa ni hiyo game. Hiyo game na hii ya juzi. Juu at least si watu wengi sana waliamini tunaweza fika hapa mahali tumefika. Juu tukiwa finali, si unajua social media tuko na pia sisi account zetu na nini.
Yeah, sure. Now I follow sana.
So unapitia, unaangalia, kila mtu ana prediction zake. Hawa wanaenda kula 3, wanaenda kula 4. At least tunaichukua kama challenge. Unajua pia kuna zile criticism inakupatia nguvu. So tukienda finali ilikuwa the same thing. Hawa hapa hawawezi, washafika yao mwisho, tukashinda. Tukasonga mbele tukaenda Uganda. Bado the same thing. Ukiangalia prediction mingi zinasema tuta lose, but tuna win. So unapata the more tunaendelea tukisukuma, wanaanza kutuaminia. So hata tukicheza game ya mwisho ya Etoile ya juzi, kuna mtu alisema bao kidogo zitakuwa kama 5. So si tukicheza tunajaribu kuprove huyo mjamaa wrong design. Bado hazijafika hata 2. But zilikuja zikafika 2 na bado God akatusaidia tukashinda.
Kevo, same question. Bao lako au moment yako ni crazy, itabaki forever, sio?
Umesema ni ukweli, hiyo itabaki forever. Naweza sema hizo bao zote za hizi Confederation zilikuwa ni important kwetu kama team na kwa sisi wenyewe kama wachezaji. Ukiangalia huko tukianza Uganda huko, Hiyo bao ya Makacha ya kwanza mimi kwangu ili ni motivate sana kwa pote, ilinionyesha hii game naweza kaza na tupate ushindi away. Tuende home tuko na advantage ya win ya away. Though game ilisha 2-2, bado tulikuwa na advantage ya bado away goals. Yeah, na niyo Makacha alianza kutufungia, alafu Shami akatupia pigia bao ya pili kama tukiwa 2-1 chini. Huko hivyo Tunisia. I think
Save two, scored the decisive. Wakati ulikuwa unaenda kupiga ile ya mwisho, nini ilikuwa inaenda through your mind? Uko away, maglare zile mavimulimuli ama zilikuwa ni matoch, sio?
Maleza.
Throughout the game atmosphere kama ile kwa mara ya kwanza for most, sio?
Yeah. Kwanza hiyo atmosphere. Naweza sema hiyo ni, I think kwa wachezaji wote. That's the best atmosphere yenye kila mtu anataka. Unataka hiyo ndio challenge kila mtu anataka kwa maisha yake ya kucheza ball. Kwenda kupiga ile penalty. Kabla kupiga hiyo pena, kuna kitu ilifanyika wakafunga bao ya pili. Mi siku lose hope, siku lose head.
It's, yeah, with 30 seconds to go, sio?
Yeah. Siku lose head, nikajiambia, hii game bado haijaisha. Wewe tunasemanga ishi mpaka iishe. Nikajiambia sasa mimi nitaangalia tu juu. Na niliambia majamaa pale kwa sako tukienda kupiga mapena. Niliwaambia mimi ndo ashikie mapena tatu. Tuende pale hivyo penalty ndo ashikie tatu, nifungeni tu. Hizo zingine niachieni nitashika. So katika kwenda kupiga bao hiyo pena yangu yenye nilifunga hiyo bao, sikuwa nafikiria kitu yoyote. Nilikuwa najiambia team iko nyuma yangu, Wakenya wako nyuma yangu, na mimi mwenyewe naangalia future yangu na ball. Na najua importance ya hii Confederation Cup. Nilikuwa naona bao tayari. Mimi naenda kufunga. Hakuna kitu nafikiria. Na nikapiga pena yangu na nikaenda kwa kona.
Will dedicate your win to who?
Hiyo win kwa kubwa sana na kwa uzito nilidedicate ya my mom. Yeah, amestruggle na mimi. Yeah, anajua.
Captain?
Me, yeah, I think hii ya Makacha obviously iko because hiyo ndio ilituonyesha njia.
Sweetest victory. Sweetest goal, sweetest victory.
Yeah. Kama venye wamesema ilikuwa noma, but mimi ile bao ilinigusa sana ni ile tukiwa huko NEC Uganda. Ilibaki sijui dakika 2 tulikuwa chini 2-1. Shami, senior player, alikuja from nowhere tu akatupea tu hope, akakuja akafunga.
Sure, nakumbuka.
Juu mind you tungetoka hiyo game ingekuwa 2-1, hapa Nairobi ingekuwa ngumu. But venye alifunga hiyo bao mi nilifeel, nilisikia poa sana, and that's where the belief started, tukaona okay, inawezekana. Yes.
Naam. Kwa hivyo hii belief mnatarajia kuibeba. Wengi wanauliza je, I mean, kama mna conquer continent mbona msiconquer locally?
I think okay, wanaweza kuwa right kuongea, but sisi kama venye nilisema juzi tukikuja on our arrival, tuko hapa kufanya kazi yenye tumeajiriwa na His Excellency Johnson Sakaja. So hakuna kitu tunakuja kuprovia watu, tumekuja tu kushowcase our talent and show people pia sisi kuna kidogo tunajua.
Sisi kama team tunataka kumaliza katika position mzuri ndio tupate opportunity tena ya kwenda kucheza intercontinental football again.
Naam.
Confederation tunataka tukajitume tu, tupatiane yenye tunaweza. Najua mahali tunaenda ni ngumu. Yeah, so lazima tu focus.
Itahitaji nini katika hicho kiwango?
Itahitaji sisi wenyewe, itahitaji focus, itahitaji umoja wetu kama team, itahitaji bidii yetu. Yeah.
Leslie, target zako katika ligi na vile vile mechi za continent?
Target ya kwanza kimimi nimeset bar juu sana. Juu kulingana na mali tumetoka kwa sahii tushaeka bar juu. So hii bar tumeweka juu lazima tusikubali kurudi chini. So tumalize ligi poa, position poa na tuweze kupigania pia ligi.
Naam, Enoch?
Vile tule tunasema tushaeka bar huko juu, so pressure inarudi kwetu. So top 5 finish itakuwa poa pande yetu. Yeah.
3 matches but top 10. Sio?
Songa tu.
Naam.
The captain?
I think kitu tunahitaji tu ni kukuwa consistent and mambo itakuwa sawa. Yes.
Naam. Lakini kumbuka kwamba kabla hatujaenda, Mleka, wapi zawadi ya Nairobi
Yeah,
We
United?
unajua kama kawaida.
Lakini pia kuna
peana mikoba bwana, peana mikoba, eh?
Unajua mikoba sijui nianze
Before muende
na vile vile
na
kidogo, before muende niko na jambo moja tu.
Peana mikoba,
sema tu, haina
sema.
eh?
tatizo.
Wapi tazame kamera ipi? Number 4 Brian?
Nataka kuaddress
Number 4, tazama pale number 4.
naam, nataka kuaddress our Wadosi wetu huko juu kwa serikali.
Hiyo.
Tuko na mchezaji kwa timu yetu ambaye ni Afande. Anaitwa Yusuf Mainge. Amekuwa key player sana kwa hii safari yetu ya ku make sure tumefika group stage. Amecheza game zote and unajua kwa team lazima kuna wale key players wenye kama hayuko ni noma. Kwa hivyo sisi bila Mainge ni noma. Amekuwa effective sana. So naomba tu kama mnaweza muangalia kidogo juu pia ni afande ana represent nchi hii side ingine na pia ana make sure Kenya iko proud hii side ingine. So pia tunaomba pia mkimwangalia sawa, sisi tutakuwa poa sana. Naam.
Kwa kulingana pia hiyo pande ingine tuliona kina Mushiri waliperform poa na wanapigania nchi of course.
Naam, njo Je.
So pia tulikuwa tumesahau Mainge pia vile captain amesema, at least kama wanaweza muangalia mahali pia yeye juu ametusukuma sana, ana pia yeye ni ako hapo mbele, so kama wanaweza appreciate kama hao wengine inaweza kuwa poa sana.
Ana deserve, sio? Hapo sawa. Kwa hivyo
Huyu ana jambo eti. Ana jambo, hebu nenda pale, nenda pale ukazungumze.
Sasa aseme.
ngoja, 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 ngoja. Mleka wape zawadi, namjua sana huyu.
Sasa nianze na wacha nianze na huyu kwanza.
Naam, lakini kwamba
Hii unaishika vizuri. Unaona hiyo ni ya KBC hapo.
Naam, naam.
Wakati ambapo unaenda kule Confederations, na hii kofia itakufaa sana bana.
Tunapiga brand.
Hii ni brand.
Kofia itamfaa sana huyu.
Alafu kwanza huyu
Naam, naam, naam.
inakaaje? Inakaa safi.
Kumbuka kwamba pia kulikuwa na wale ambao walikuwa wanatazama kipindi, tuliuliza, je, Harambee Starlets wamefuzu kwa mechi gani? Harambee Starlets wamefuzu katika mashindano gani? Na jibu lilikuwa ni WAFCON 2026. Na waliopata jibu hilo sahihi ni Emily Chebet na Tina Ching. Kwa hivyo Brian ataweza kujuza jinsi utakavyopokea zawadi yako. Lakini asanteni sana wana Nairobi Night Boys, sio?
Asante.
Twende twende.
Naam. Tuna.
Twende twende Bishop.
Gurinyenye nyenye gurinyenye gurinyenye nyenye gurinyenye azogobe iyo na sakaja zogobe zo mama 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 zo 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 mama zo mama KBC mama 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 zo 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 mama zo mama dunda dunda zo mama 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 zo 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 mama zo mama KBC zo mama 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 zo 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 mama hapo.
Dunda dunda twende. Mama. Asanteni sana, tupatane kipindi kijacho. Kila laheri.
Majaliwa.
Majaliwa.
Asante. Shukrani.
Asante sana tena.
Kabisa. Asante sana.
Ilikuwa safi.